Tunafululiza hadi katika Marekani ambapo tunaarifiwa kwamba Rais William Ruto amesema kuwa ni lazima bara la Afrika liungane na kuongea kwa sauti moja ili kushinikiza kupewa nafasi za kudumu katika Baraza la Usalama katika Umoja wa Kimataifa. Rais akisema kuwa bara hili linachangia sana katika baraza hili hasa kuimarisha usalama huku pia likiwa na takriban watu bilioni 1.4, hivyo sio vyema kuendelea kubaguliwa. Mwanahabari wetu Fredrick Wambua anaarifu.
Kwa muda sasa bara la Afrika na viongozi barani wamekuwa wakilalamikia kutengwa na Umoja wa Kitaifa kwa kukosa kupewa nafasi za kudumu katika Baraza la Usalama. Katika kikao cha marais cha Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa jijini New York, Rais William Ruto amesema kuwa sio vema bara la Afrika kuendelea kutengwa na baraza hilo, hasa ikizingatiwa kuwa ina jumla ya watu bilioni 1.4.
Must insist that Africa's continued exclusion is unacceptable and indefensible. At 80, the UN's credibility will be judged by whether it finally recognizes and delivers justice and representation for the 1.4 billion people of the African continent. And third, we must stand united in defending the common African position. To deviate from or dilute it would betray the trust of the very people that elected us.
Rais William Ruto akishinikiza kuwa ni lazima bara hili lipewe nafasi za kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Kitaifa, hasa ikizingatiwa inajihusisha sana na masuala ya kuimarisha usalama, akiwataka viongozi wote kuongea kwa sauti moja.
Africa carries a disproportionate share of the Security Council's agenda and is among the largest contributors of the UN peacekeeping. Yet we remain the only continent without permanent representation. This historic injustice must come to an end sooner rather than later. Beyond asserting our right, we must be clear about what we seek and how to achieve it. Securing Africa's rightful seats is our common demand.
This is our reminder that our quest to redress historical injustice and advance equality for a more inclusive and representative Security Council is just and commonly shared.
Aidha, amesema kuwa hii itakuwa njia mojawapo ya bara la Afrika kudhihirisha ukomavu wake katika masuala ya kiusalama, akiahidi kuwa Kenya iko kipaumbele kuunga mkono haya yote kufanikishwa.
This is a delicate and complex undertaking, but also an opportunity to show Africa's maturity, cohesion, and a vision for an effective international order. We must therefore begin this essential conversation as of immediate. Only then will Africa be taken seriously, and only then can our collective aspirations translate into meaningful global influence. Our unity is a guarantee of progress, and our shared determination the safeguard against any delay. Kenya reaffirms its unwavering commitment to the common African position. We stand ready to work with the C10 members, the African Union, and the broader UN membership to ensure Africa's demands are no longer deferred.
No reform can succeed without a united Africa.
Fredrick Wambua, Undugu TV.